Mimi kwa jina naitwa Sanguyan ile Dorop. Mimi ni mzee wa mila wa busara sana na ni mzee wa makamu. Kuhusu swala hili linalotusumbua vichwa la Ngorongoro kutishiwa kuhama na wafanyakazi wa NCAA akiwepo kamishina wa Ngorongoro aitwaye Manongi. Hili swala linatusumbua sana, lakini hatuko naye kabisa. Naomba tu niseme hivi, kuhamisha kwetu haiwezi kuwa ni ubusara. Tunaona kwamba ni uonevu fulani. Sababu ninayesema hivyo, nina utaratibu wa kusema hivyo. Naomba serikali iwe sikivu sana kwa kujali masuala ambayo tunayasemea hapa. Na kidogo naomba nielezee datas kuhusiana na serikali ya ukoloni ambayo ndio imetugawa na kutuweka hapa Ngorongoro Highland. Serengeti, kuna kitu ilikuwa inaitwa Serengeti Ecosystem. Kipindi hiyo ni enzi ya serikali ya ukoloni ambayo ni British government. Waligawa kwa asilimia. Serengeti Ecosystem walipogawa wakatuhamisha kutoka Serengeti tukaja kuchanganyikana na walioko Ngorongoro. Na Serengeti ikachukua kilomita 14,000 za miraba 750 ikawa National Park, sawa sawa na asilimia 53 ya ardhi tulionayo kipindi hiyo. Ukija wakaanzisha Grumeti Game Reserve, hiyo ina kilomita 411 za miraba sawa sawa na asilimia 2. Ukaja tena Irkorongo, hiyo ina kilomita za miraba 602, hapo ni asilimia 2 pia. Unakuja Maswa Game Reserve ina kilomita za miraba 2,200 sawa sawa na asilimia 8. Unakuja Ngorongoro Conservation Area ambayo ndio tupo sasa hivi yenye kilomita za miraba 8,292 ambazo hizo tayari zimeshamezwa kwa sehemu ya Karatu, yaani nasemea geti la Ngorongoro kufika nje ya Panda. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya Ngorongoro, na huko Maswa imemezwa karibia hizo kilomita 200. Hapo sasa unakuja kupata asilimia ya Ngorongoro yenyewe ni asilimia 30 ya ardhi hiyo, na bado kuna protection area ambazo ni Ngorongoro Crater ambayo tulikuwa tunaishi ndani, tumehamishwa mwaka wa 75, na Ngorongoro Empakai Crater, Olmoti Crater, Ngorongoro Highland Forest tunaenda kwa vibali, kwa kuomba kipindi cha kiangazi. Nashangaa sana hapa watu wanaochochea kutuchochea sisi wa Masai walioko ndani ya hifadhi na serikali yetu ni wabaya sana. Tunaomba serikali yetu sikivu itusikilize kwa makini sana, kwa sababu hakuna dosari, na bado Ngorongoro tunaipenda na ina mandhari nzuri kama kawaida, na ndio maana hata mapato yake yanazidi, sio kwamba yanafifia. Na bado Ngorongoro inatosheleza. Iko mbali sana kwa hawa wanaoongea masuala ambayo sio ya ukweli, kama kamishina wa Ngorongoro Manongi hajawahi hata kutembelea Ngorongoro yenyewe kwamba watu wamekaaje. Yuko ofisini tu na kutunga mambo yake ambayo hayafai, yanachonganisha. Kwa maana hiyo, tukiangalia hili ni kama kuna kitu fulani imejificha. Naomba tu niseme miaka ya 70 kulikuwepo na korido nzuri ya pori kwa msitu mnene wa Ngorongoro Kwenda Lake Manyara ambayo ni National Park. Sasa hivi hilo korido limekufa, limekufa kabisa. Watu wameingilia pale kutoka Rhotia mpaka hapa Kitete mpaka Mbulumbulu, hiyo korido limefungwa na serikali inafunga macho kuangalia, licha ya sisi tunaoangalia. Kwa maana hiyo mifugo yetu, wanyama wetu wanachanganyikana kwa kila wakati, na mifugo tulionazo, mifugo ni wachache sana, hawalingani hata na watu wanaoishi ndani kwa sababu ya drought tuliopata kipindi ya 2017. Kwa maana hiyo tunaomba na tukae na serikali yetu meza moja, tuangalie haya maswala. Bado Ngorongoro iko vizuri na itaendelea kuwa vizuri, na tunaipenda kwa moyo wote kwa kila mtu. Lakini swala la mwisho, hatutahama, hatuhami kabisa, hilo halipo. Tufikirie namna ya kukaa pamoja, sio swala la kuhama, hilo halipo wala hatuhitaji wala halitakuwa.